Ikiwa wewe ni mtu ya kanisa, umelelewa, wewe ni mtoto umelelewa kwa kanisa, umelelewa mamako ni mtu wa kanisa, maintain and choose wisely. Kuna kazi zenye zitakufanya ukuwe kafiri, mfira Biblia. Kanisa utakuwa naiona view sasa. Umepangwa kufanya kazi na kazi ni ya Sunday. It's up to you to choose to go church or to go work. Na unajua kukula lazima ufanye kazi ndio upate pesa, ndio ufanye kazi ndio upate chakula. Straight kwa kazi ya masoja, kazi ya security. Ikiwa kama ni kwenda kanisani ndio kuokoka, basi masoja tunaenda motoni, maana sisi na kanisa ni kama mwezi na jua, hatupatani. Ukipewa off saa ingine aingiani na Sunday. Ukipewa off ya siku 4 unapata aingiani na Sunday. Kanisa hatuioni. Ikiwa kama ni kuabudu Mungu ni kupitia kanisa, sisi hatuko. Time yetu na kanisa haingiani, hatuko. Wengi hatujaokoka. Kama ni kwenda kanisa ndio kuokoka. Mimi tangu niingie hii kazi sijaenda kanisa. Naenda mwaka na sijaingia kanisa. Naye Mungu naye anatupenda. Sababu chenye tunafanya chenye hatujui, na si kutaka kwetu kutoenda kanisa. Kama ni kukeramu Biblia, nilikuwa nimekeramu hapo zamani, lakini saa hii nimesahau. Sababu kila time niko kazi, 24/7 niko kazi. Tuna rely kwa maombi ya YouTube, maombi ya Facebook, maombi ya Twitter. Verses zingine hatujui. Miki tunajua ni Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako tukuzwe, utakalofanya lifanye kama kawaida. Hiyo ni nimemalizana nayo. Mambo mengine hatuko. Ndio tunaomba mapasta mtuombee, masoja, masecurity, hata polisi. Polisi pia the same. Anybody who is dealing with security, kanisa ni mother-in-law kwake. Maisha mengine tunayonea view sasa ya kanisa. Naye sasa tunaheshimu Biblia kama ya twende kanisa. Ndio napata soja kuna huruma hata kuliko mwenye anaenda kanisa daily. Tunaamini, tunaogopa na tunaamini Mungu. Tunaogopa mali za wenyewe, tunalinda vizuri. We mwenyewe hauna gari, unatembea kama bata, unakanyaga matope kaa gari, lakini unavumilia kulinda mali ya wenyewe. Tunahangaishwa kazini, hatupewi pesa on time, hatupewi zile nidhamu, zile heshima na watu hatupewi, lakini tuko kazini kila siku, naye Mungu anatuokoa kila siku. Tunarauka usiku wa manane, tunaingia jioni na tupo tu site. Tunaomba mapastors tuombee, mtuombeeni, tuwe na amani, tuwe na imani na tuwe na nguvu ya kufanya kazi. Sisi tupo tu kazi kama kawaida kila siku. Ukiniona nipo, sote tupo. Naye Mungu anatupenda. Mabosi wanatunyanyasa, hatuna heshima mbele ya watu, mshahara hatuonekani, naye kazi tunachapa. Ndio nimekuja kujua nikiwa mdogo, nilikuwa najua Nairobi ni mahali kuna pesa, kuna maisha mema, unakaa tu na pesa inakuja. Lakini kukua na kukuja Nairobi imenifanya kujua kila mahali kuna uwezo wa kufanya kazi. Wala wa kukimbilia Nairobi, kukimbilia Coast, ikiwa hauna kitu ya kufanya, ikiwa haujui kazi unaenda kufanya, fanya hiyo kazi, fanya hiyo bure hapo kwenu. Mahali penye huko kuna pesa kila siku, kuna mahali hakuna pesa. Ikiwa wewe ni mtu ya kanisa, umelelewa, wewe ni mtoto umelelewa kwa kanisa, umelelewa mamako ni mtu wa kanisa, maintain and choose wisely. Kuna kazi zenye zitakufanya ukuwe kafiri, mfira Biblia. Kanisa utakuwa naiona view sasa.
Umepangwa kufanya kazi na kazi ni ya Sunday. It's up to you to choose to go church or to go work. Na unajua kukula lazima ufanye kazi ndio upate pesa. Hebu niambie, ikiwa ni wewe, nini utafanya? Kama unajua cha kufanya, comment hapo chini nipate solution. Watu wangu, ikiwa uko nyumbani ama mahali popote huko, angalia cha kufanya. Kuna mambo mengi ya kufanya kuleta pesa. Kuna business ideas mingi. Si lazima uajiriwe ndio upate kazi. Si lazima uajiriwe ndio upate kukula. Unaweza kula na akili yako. Sisi hapa masoja tumefungwa. Ndio napata soja amefanya muda na muda, akienda nyumbani hana kitu yoyote, sababu yake ni kulipa madeni, yake ni kununua chakula, yake ni kulipa rent, na imeisha. Na pesa ya soja ni pesa kidogo, haifanyi kazi vile inafaa. Hiyo naye msijanganye. Na kazi ya masoja tumedharau na watu, tunaitwa masoja ni watu wajasoma, watu wajinga, hawajielewi, network zilikwama. Na mimi na mchallenge, ipo siku Mungu atafungua njia na baraka na tutakuja kufaulu. Kuna wengi wamekuwa masoja saa hii ni masio. Bora usome, kisomo ni muhimu. Wale wa zamani wako wamesoma, lakini saa hii tumesoma, tumechanuka. Wanaotudharau siku moja watatuona wapi? Juu. Sisi ndio tutaajiri, na ninazidi kuwaambia kila siku, usimdharau soja ukidhani soja atakuwa hapo daily. Wa masoja saa hii wamechanuka, wako na masomo. Naweza kuwa tunalinda hapa, mdosi anasema natafuta mtu wa kazi, kumbe hiyo kazi anataka mtu ni wewe. Uliisomea hiyo kazi na unapata kazi, unawacha kufungua gate, unaenda kufungua gari ukiingia ndani, unaenda kufungua nyumba mzuri. Ulikuwa unaishi kwa nyumba za kubebwa na mvua. Kila mahali ni kuvumilia hali yenye uko nayo. Usitamani vya watu. Ingekuwa masoja tuko na tamaa, tungekuwa tushajiumiza, tumejiingiza kwa mambo mengi ya kubeba vitu za matajiri. Lakini sisi tunaingia na njaa, tunatoka na njaa. Unapata mahali umeajiriwa kuna njaa zaidi kuliko kwako. Hata maji unabeba yako ya nyumbani. Chai ana heri amwage chai kuliko akupee. Hii ni kweli, hatutaficha. The enemy of Africa is Africa. Enemy ya Mkenya ni Mkenya, adui wa Mkenya ni Mkenya. Ukipata foreigners atakusaidia, hata chakula atakupea, hata kila kitu yenye unataka atakupea. Mkenya atakuona kama inzi, kama takataka. Na hao ndio wenye wanatudharau. Hata kama tuendi kanisa, naye Mungu anatuombea, tutabarikiwa. Ikiwa wewe ni pastor, niombe nipate kazi nzuri, niombe nipate maisha mazuri. Ingawa kuna ugomvi wa mapasta, lakini hiyo ni yao. Sisi masoja tunataka maombi, mtuombee. Maanake hatuna time ya kuomba, kanisa hatuendi, tumemaliza muda na muda. Unapangwa siku siku haiendani na off. Dan Mweni, Busia County.